Upya na Yesu. Njoo. Njoo. Ukimwangalia mwanadamu hana msaada wowote. Nimesema hivi, unawezekana ukawa na mjomba, unawezekana ukawa na kwa namna yoyote, lakini kama hauna Yesu kwenye safari hii utazama. Jifariji unachojifariji, hauwezi kutoboa. Utazama tu. Unyenyekevu wako ni kuweza kusimama hapa, kupiga magoti kumwambia Yesu, kwenye safari yangu nahitaji nishinde na wewe. Unataka kuwa sio dhambi tu unayodhani. Watu wengine wanasema mimi niende nikatubu, nimetenda dhambi gani? Mchungaji ataona mimi na dhambi nyingi sana. Nani aliyekuambia? Usijihesabie haki. Na wakati mwingine ulikuwa umeiacha imani, unaona kabisa umepita mahali ambapo sio salama, unamhitaji Yesu. Usijifariji. Nafsi yangu na macho yangu kwa Mungu yanasema, yupo mtu mmoja anashindana, anasema mimi sihitaji, mimi sihitaji. Ukiwa hapa anza kuomba, mwambie Mungu rehemu maisha yangu, Mungu rehemu maisha yangu. Madhabahu ikusaidie. Hapa saka. Natoa nafasi tena. Nikianza kuomba sihitaji mtu yeyote aweze kutokea hapa. Nataka mtu mmoja anayetaka kuanza safari yake upya. Anasema nataka nianze safari ndani ya hii meli, na muhitaji Yesu ndani ya meli yangu, ili ninapoanza safari yangu hii meli nisiweze kuzama, hii meli isiweze kunizamisha kwenye mapito yangu, nahitaji niweze kushinda. Piga magoti hata hapa nyuma tu, kwenye usipige chini, piga hapo. Ukiwa hapa uwe katika hali ya kuugua, usije kwa mazoea, usije kwa mazoea, usije kwa mazoea. Haleluya. Kanisa, sijataka watu kama hauna changamoto yote ya kukaa, naomba usimame kwa kumheshimu Mungu. Naruhusu tena nafasi nyingine, nafasi ya mwisho, naruhusu nafasi ya mwisho. Nafasi hii hautaweza kuipata, maana haujui mwaka 2026 Bwana ameandaa nini kwako. Anayejua siri ya mwanadamu ni Mungu peke yake. Useme mchungaji unanitisha. Nani akutisha? Wala sikutishi. Unahitaji kwenye safari yako ya kuvuka mwaka, unahitaji safari yako ya kutenda mambo makuu, kwenye safari yako ya mafanikio, kwenye safari yako ya uchumba, kwenye safari yako ya utumishi, utembee na Yesu. Kama huwezi kutembea na Yesu mwaka huu, Mungu ananiambia kuvuka kwako utavuka na changamoto. Haleluya. Unajua wewe mwenyewe nafasi bado zipo wazi huko. Nimechukua nafasi hii kwa sababu Mungu ananiambia yupo mtu ambaye amesalia. Kama unashindana na kuna mashindano makubwa sana, sema mchungaji, sitakuwa si unyamaze basi. Siwezi kunyamaza. Siwezi kunyamaza. Yesu anakuhitaji. Natoa nafasi tena mwisho. Unasema mchungaji, nataka nitengeneze na Mungu. Maisha yangu nataka nitembee na Yesu. Maisha yangu nataka nitembee na Yesu. Ulijikwaa. Maana sio katika dhambi unazozijua. Unaweza ukazungumza vibaya. Unaona kabisa nafsi yako inakushuhudia, hapa nilikosea. Hapa nilikosea, nataka nianze na Bwana. Yaani unaona kabisa hapa nilikosea, nataka kuanza na Bwana. Haleluya. Nafasi tena nyingine ya mwisho. Usiangalie mazingira. Usiangalie wale wanaokutazama, muangalie Bwana. Mimi sina mbingu ila naijua mbingu. Sina mbingu ila naijua mbingu. Mbingu ile inayozungumza karibia huko. Msipige chini, njooni hapa. Haleluya. Mimi sina mbingu ya kusema mimi mbingu ya kwangu njoo. Shemasi, naomba toeni vitu hapa. Toeni vitu hapa. Roho Bwana anashuhudia bado kuna watu. Toeni hiyo meza. Tengenezeni na Bwana. Na hata ukija kusherehekea Krismasi, tunaanza mfungo leo wa siku 3 kavu. Mimi nimeshaanza. Usiulize, nimeshaanza na nipo bado, nipo fiti. Nipo fiti, nimeanza na safari sasa hivi ya kavu na nipo fiti. Na bado nataka nitoboe siku 5. Kama mnafikiria haiwezekani, inawezekana. Yesu asifiwe sana. Tumeanza leo safari ya siku 3 kavu.
Siku tatu kavu tunautafuta uso wa Bwana. Ujumbe ni kuanza mwaka uliokubalika na Bwana. Narudia tena, kanisa tunahitaji tutengeneze. Kama huwezi kutengeneza wewe, hakuna majibu. Hakuna majibu. Safari yako hautofika. Safari yako hautofika. Safari yako hautofika. Bwana, roho ya Bwana imenizungumza nami, inasema litengeneze kanisa, kwa sababu wakati uliokubalika wa Bwana unakuja mbele yao. Hakuna chochote ambacho kinaweza kusimama, hakuna jiwe litakaokaa juu ya jiwe. Kila jiwe lolote linaloweza kusimama juu ya jiwe la Bwana litasagwa. Usipoteze muda wako kudhani una Mungu. Usipoteze muda wako kudhani una Mungu. Tengeneza na Mungu. Maombi ninayoomba, maombi ninayoomba, Bwana akusaidie, Mungu akusaidie. Kanisa, nyinyi ambao ni watakatifu, nyanyueni mikono juu huko nyuma. Unadhani wewe ni mtakatifu, nyanyua mikono juu. Na hisi ndani yako hauna kikwazo chochote, nyanyua mikono juu. Usiwe na mashaka. Ukiwa na mashaka, hiyo ni tatizo. Mwingine anasema hivi, nitaachaje? Yaani ipo roho Bwana anazungumza, nitaachaje? Hii dhambi ya usengenyaji ndio kuna sengenya sengenya, nitaachaje? Haiwezi kusaidia chochote. Mwingine anasema mchungaji, hivi kale kale ka boyfriend nitaachaje? Kale ka girlfriend kale nitakaachaje? Ile ni zile nitaachaje? Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa, na nguvu za mapepo zimeshindwa, na nguvu za mapepo zimeshindwa. Anza kutafakari na uumie ndani yako, ni nini ambacho adui yako anakuzuia? Ni nini ambacho adui anataka ubaki mahali ulipo? Bwana anahitaji maisha yako, na leo uanze upya safari yako ya wokovu, uanze upya na safari yako ya ushindi, uanze upya na safari yako ya amani. Omba ukiwa mahali hapa, omba, omba ukiwa mahali hapa, omba, usinyamaze kimya, mwambie Bwana samehe maisha yangu. Kama hujasema Bwana samehe, mimi sitaweza kukusamehe kwa sababu sina mbingu ya kupeleka. Zimeshindwa, asifiwe Mwokozi. Kweli damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa, na nguvu za uovu zimeshindwa, na nguvu za uovu zimeshindwa, na nguvu za uovu zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Ifuatizeni maneno haya, sema: E Bwana Yesu. Na wewe ulioko huko, naomba nyanyua mikono yako, sema: E Bwana Yesu, leo hii nataka kuanza upya na safari ya wokovu.
Ee Bwana Yesu, leo hii nataka kuanza safari.
Naomba Yesu, hurumia maisha yangu, samehe maisha yangu kuanzia sasa.
Naomba Yesu, hurumia maisha yangu, samehe maisha yangu kuanzia samehe maisha yangu,
Samehe maisha yangu, samehe maisha